Nataka nikwambie wewe unajifanya rasta,
Nakwambia maneno haya
uyaelewe na yakuingie kwenye kichwa chako kibovu. Ukiona watu wamekaa kimya, sio kama masikio hawana watu hawasikii, la. Na ukiona watu wamenyamaza, usifikiri kwamba wao ni mabubu,
la. Macho wanayo wanaona,
masikio wanayo wanasikia, mdomo wanao wanajua kuongea. Tena wataalamu wa kuongea, lakini wameamua kunyamaza. Sasa nataka nikwambie, huo ujinga wako ulionao wewe, narudia tena, sikuogopi. Mimi nakwambia wazi, sikuogopi na uwezi kunifanya lolote. Ujinga wako uliokuwa nao, nadhani unanielewa eh? Ujinga wako, upumbavu wako uliokuwa nao wewe kwenye kichwa chako, ukakutengezea kiburi, ukasubutu kuinua kinywa chako ukazungumza upuuzi kama unavyozungumza, mimi nakwambia ukome.
Usione watu wamekaa kimya, wamenyamaza,
wanajua kuongea, lakini kwa sababu wameamua kunyamaza. Niliwahi kuona klipu yako moja ukawatukana viongozi wa dini, unawadhalilisha viongozi wa dini, unamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unamdhalilisha Nabii Isa alayhi salam, unaidhalilisha Al-Kaaba, unaidhalilisha Al-Qur'ani. Wewe utakuwa una matatizo kwenye kichwa chako, sio bure. Wewe unamjua Muhammad ni nani na unajiona kwamba labda unajua sana kwa akili yako ilivyokuwa mbovu. Wewe unajiona unafahamu kila kitu. Sasa nataka nikwambie, wewe huna unachokijua, huna unachokijua wewe, hujui. Nataka nikwambie, acha kuingilia imani za dini. Nataka nikwambie, mimi sio shekhe, mimi sio maalim, ila vitendo unavyofanya haviko sawa, haviko sawa. Klipu zako nyingi ulikuwa unazungumza ujinga wako tofauti tofauti. Sasa ulipofikia, jirekebishe. Kama wewe hujafunzwa na wazazi wako waliokuzaa, mimi nakwambia jirekebishe. Usiuzungumze Uislamu vibaya, usiwatukanie mitume yao Waislamu, usiuzungumze Uislamu vibaya. Wewe unauzungumzia Uislamu vibaya, la kwanza hilo. La pili, wewe unaizungumzia mitume vibaya na unamdharau Mungu ambaye ni Allah. Usione kwamba unavyoongea ukafikiria watu wanapenda mazungumzo yako. Nikwambie wewe Si lolote si chochote, huna unachokijua. Na wewe inatakiwa apatikane dokta akupime akili zako. Utakuwa una shoti ndani ya akili zako. Maneno unayezungumza wewe, hata mwenda wazimu hawezi kuzungumza maneno kama hayo unayezungumza wewe. Wewe nikwambie, ukiona mtu anazungumza maneno kama hayo, basi huyo atakuwa na laana ya wazazi wake. Mtoto aliyezaliwa na wazazi wake akalelewa na akafunzwa, hawezi kuzungumza maneno kama unazungumza wewe. Hebu nisikilize vizuri. Dini ya Kiislamu sio dini ya Mwarabu kama unavyosema wewe. Maana wewe unaropoka kuongeaongea ovyo, hujui. Sikiliza sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, amesema ndani ya Qur'an, ya ayuhan nas, enyi watu. Katajwa Mwarabu hapo? Katajwa Mwarabu hapo? Mungu amewaita watu, amesema enyi watu mcheni Mola wenu, enyi watu muogopeni Mola wenu, enyi watu muheshimuni Mola wenu. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah. Hakutajwa Mwarabu kama unavyosema wewe. Na hili nikwambie, Mwenyezi Mungu katika uumbaji hakubagua. Wewe umesoma Qur'an? Katajwa Mwarabu hapo? Hapo ametajwa mtu, enyi watu, watu. Usifananishe kwa sababu ukafikiria kwenye kichwa chako kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya Waarabu tu. Sio dini ya Waarabu kama unavyofikiria wewe, kama unavyopotosha wewe kuwapotosha watu. Dini ya Kiislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena dini ya Kiislamu haichagui kabila, haichagui taifa. Kabila lolote unaweza kuwa Muislamu, taifa lolote unaweza kuwa Muislamu. Kwa vile wewe ni mtu unaweza ukawa Muislamu. Uislamu unatuambia ndani ya Qur'ani kwamba hakuna mbora kwa Mwarabu asiyekuwa Mwarabu wala kwa mweupe juu ya mweusi. Mbora wenu ni yule ambaye anamjua Mungu. Mbora wenu yule ambaye anafuata amri zake Mwenyezi Mungu. Mbora wenu ni yule ambaye anayeacha maovu na kuyatenda yaliyo mema. Huo ndio ubora unaopatikana kwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wote ni sawa, mbora wenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Sasa nimekusomea aya kipande kidogo tu, sijui kichwa chako kinafanya vizuri unanielewa. Mwenyezi Mungu amewaita enyi watu, muogopeni Mola wenu. Akusema enyi Waarabu. Na kuna aya nyingine ndani ya Qur'ani inasema, sikiliza Allah anavyowaambia waja wake, enyi watu mcheni Mola wenu kadiri ya uwezo wenu, na mkifaa mfe katika hali ya Uislamu mkiwa mmesalimika. Allah anatufahamisha ya kwamba tusife katika hali ya ukafiri, tufe katika hali ya Uislamu. Na ndio maana akasema Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu, wala tamutunna ila wa antum muslimun, na mfe umauti wafike mkiwa katika hali ya nyinyi Waislamu mmesalimika. Sijui umenielewa? Maana wewe Kiarabu hujui, unaropoka tu. Mungu anasema ya ayuha nasu taqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna ila wa antum muslimun. Maana yake Mungu anasema enyi watu, sio enyi Waarabu, enyi watu, mcheni Mola wenu kadiri ya uwezo wenu na mfe katika hali iliyosalimika, yani maana yake katika Uislamu. Sijui unanielewa? Acha ujinga, acha upuuzi. Na kama ungekuwa umesoma ungeelewa, lakini kwa sababu hukusoma, sasa ngoja nikupe neno lingine ndani ya Qur'ani. Mungu anasema hakika nimewaumba nyinyi kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Maana yake tumeumbwa kutokana na Adam na Hawa. Sijui unanielewa? Alafu baada ya kuumbwa sasa Mwenyezi Mungu akatufanya kuwa makabila mengi, mataifa mbalimbali, litaarafu, ili tupate kufahamiana, tupate kujuana. Wewe umekaa na marasta yako hayo, unaropoka ropoka, unaongea ovyo, unachokiongea ukijui, watu hawaoni unachokiongea ni ujinga, ama Waislamu wenyewe wasikii, lakini wameamua kunyamaza. Mimi nakujibu sasa, mimi nakuonya wewe, nakwambia ukome. Mimi hapa nakwambia wewe ukome, acha ufala. Mimi hapa nakuta wewe fala, acha ufala. Na kama unajifanya wewe msomi, hebu jaribu kutengeza mjadala na mie, eh? Jaribu tuweke mjadala mimi na wewe, alafu tunyoshane mimi na wewe, uone jinsi nitakavyonyosha. Nitakunyoosha, utakwenda mbio. We mtoto wa kiume, baba yako na mama yako wamekuzaa, walitegemea wewe ungekuwa ni mtoto mzuri ambaye ungemjua Mungu, mtoto mzuri ungeweza kuishi na binadamu wenzio vizuri. Unaacha kukemea yaliokuwa maovu. Maovu wewe unayakumbatia na unayatenda, unaacha kuyakemea. Watu wamesimama kwa ajili ya Allah, wewe unakuja kuwabomoa watu imani zao. Huwezi kuwabomoa watu imani zao. Ingekuwa wewe msomi mzuri na unataka watu waende sawa, ungekemea kwanza wanaume wanaovaa nguo chini ya makalio, ungekemea wanaume wanaotoboa pua, ikiwepo na wewe mmojawapo unatoboa pua. Pua anatoboa mwanamke, mwanamke anatoboa pua, mwanamke ndo anatoboa pua, ndo kiume atoboa pua. Tena na vipini vyako umekaa, alafu unakaa unawatukana manabii wa Mwenyezi Mungu, unaitukana Arkaba, unaitusi, unaidhalilisha Qur'ani. Kuwa na adabu. Mtoto alolelewa, nikwambie, mtoto alolelewa na wazazi wake hawezi kufanya mambo haya unayofanya wewe. Unawadhalilisha wazazi wako.
Wanaonekana wazazi wako kukulea katika misingi mizuri ya dini, katika misingi mizuri ya kiimani. Acha ujanja wa kuiga, unawatukanisha wazazi wako. Acha upuuzi, acha ufala. Ha? Acha ufala, acha ufala. Usije ukasema mashehe wamenisema. Nilishakwambia mimi sio shekhe, mimi sio ustazi, na wala mimi sio maalim. Hivi unafikiri watu wenye akili timamu watakusikiliza wewe? Eh? Watu wenye akili timamu watakusikiliza wewe? Watakufuata wewe? Eh? Na kufikishia ujumbe, badilika na mambo yako unayafanya. Badilika. Mwenyezi Mungu hadhaliliki isipokuwa utadhalilika wewe. Tubu, rejea kwa Mwenyezi Mungu mmoja, fuata yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yafanywe. Na ukiwa hutaki, acha kuuzungumzia Uislamu vibaya. Ya kuzungumza mengi unayo. Zungumza masanamu yako unayochonga, vinyago vyako unavyochora, vizungumzia hivyo. Wacha kuzungumza dini. Wewe una aini ya dini. Eti unajita wewe msomi. Wewe msomi. Msomi anaongea upuuzi. Ah? Eti wewe unajua, anayejua anaongea ujinga. Nisikilize vizuri. Mambo yako unayoyafanya jirekebishe. Jirekebishe mambo yako unayofanya, kwa sababu unawatia aibu wazazi wako waliyekuzaa pamoja na familia yako. Unaonekana hukulelewa katika misingi mizuri. Hukulelewa katika misingi mizuri ya kimaisha, hukulelewa katika misingi mizuri ya kiimani, hukulelewa katika misingi mizuri ya dini. Nadhani umenielewa. Kwa kusema haya, nataka nikwambie, kama ukitaka mjadala na mimi, mimi niko tayari. Sitaki unijibu clip ya peke yako. Tukutane mimi na wewe, tukae sehemu moja kama hivi nilivyokaa, alafu uone jinsi nitakavyokunyoosha. Maana wewe umepinda, si unajifanya umepinda? Eh? Unatakiwa kunyoshwa na nitakunyosha vizuri. Mwanaume mzima watoboa pua, alafu unakaa unatukana dini za watu. Eh? Watoboa pua wewe. Unataka nini wewe? Eh? Watoboa pua wataka nini? Au na wewe ndio wale wale? Na kusikitikia sana, na unawadhalilisha mpaka marasta wenzio. Hivi rasta gani umemuona anaongea upuuzi kama wa kwako? Rasta gani umemuona anaongea ujinga kama wa kwako? Na kurudia tena, mimi nakwambia ukome. Mimi hapa nakwambia nini? Ukome. Na ukiniita mimi nitakuja katika mjadala, siogopi. Ukome. Kwa kusema haya.